Zimetufikia taarifa kuhusiana na msiba wa mtoto wa KP, wengi tunamfahamu kama Masoud Kipanya, ambaye ni mtangazaji wa Cloudsmediagroup, anatangaza pale Clouds FM na anatangaza kipindi cha Powerbreakfast, lakini pia tunamfahamu kwenye artwork zake nyingi sana ambazo huwa anazifanya kama Masoud Kipanya kwenye magazeti, kwenye majarida mbalimbali, pia tunamtazama kazi zake ambazo anazifanya. Sasa alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Malcolm Al Masoud, ambaye mtoto huyu tunamfahamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 13. Alikuwa kitandani akipata maumivu ya ugonjwa ambao alikuwa nao wa kupooza misuli. Historia kidogo ya mtoto huyu ni kwamba alianza kuwatia wasiwasi kidogo wazazi wake mara baada ya kutimiza miaka 2 akiwa hajaanza kuonyesha dalili zozote za kutambaa. Alipofikisha mwaka wa 3 ndo akaanza kunyanyua mguu kama anaonyesha ishara fulani za kutembea. Malcolm akiwa na miaka 6 au 7 hivi ndipo alipoanza kupata hili tatizo na ndipo alipopelekwa hospitali na kulazwa. Toka hapo sasa Malcolm hakukiachia kitanda na mpaka sasa tunavyozungumza ni miaka kama 13 akiwa kitandani akiwa na ugonjwa wa kupooza kwa misuli. Sasa taarifa iliyotufikia leo ni kufariki kwa mtoto huyu ambaye kiukweli amegusa hisia za watu wengi sana, na tunaona pia posti ambazo zimetoka kwa watu wengi kuhusiana na msiba huu mzito kwa Masoud Kipanya na familia yake. Sasa moja kati ya watu ambao wameweza kuposti, tutapata kupitia pitia posti zao baadaye, yumo Flaviana Matata, lakini pia yuko Roma Mkatoliki pamoja na wengine wengi ambao wameweza kuandika chochote kuhusiana na msiba huu. Lakini tukumbuke kwamba mwanzoni wakati Malcolm anapelekwa hospitali na kulazwa kwa mwaka wake wa kwanza kwa kitandani, madaktari waliokuwa wanamhudumia waliwahi kusema kwamba hatovuka miaka 15 kwa tatizo alilokuwa nalo. Lakini tulio wengi ambao tunafuatilia mitandao pia tuliwahi kushuhudia birthday yake ambayo ilifanyika mwaka jana, na moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye birthday hiyo alikuwa ni Diamond Platnumz, na birthday hiyo Malcolm alikuwa anatimiza miaka 19. Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka jana 2020. Kwa hiyo leo ni 2021, Malcolm anatutoka akiwa na miaka 20 na akiwa na miaka 13 ya kulala kitandani. Sasa tukianza na walichokiandika Clouds, wao wameweka picha na tunamuona Malcolm yuko kitandani, lakini pia tunamuona baba yake. Hapa chini wakaandika mtoto wa mtangazaji wa kipindi cha Powerbreakfast at Clouds FM Tanzania, Masoud Kipanya, Malcolm Al Masoud amefariki dunia. Cloudsmediagroup tunatoa pole kwa Masoud na familia yake kwa msiba huu mzito. Sasa hiyo ilikuwa ni posti kutoka ukurasa wa Cloudsmediagroup ambao wametoa pole kwa familia ya Masoud. Sasa mtu mwingine ambaye ameposti ni Malisa. Yeye ameandika, amesema kwa heri Malcolm, pole sana kwa Masoud Kipanya na familia yako. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu na ampumzishe Malcolm kwa amani. Na posti ya Flaviana Matata yenyewe aliandika rest in peace Malcolm, akaweka emoji kama analia, alafu akaandika pole sana KP na familia, Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu. Na picha aliyoiweka ni picha ambayo wameiposti pia Clouds, ambayo Malcolm yuko kitandani, alafu KP anaonekana akizungumza jambo na mtoto wake enzi za uhai wake. Lakini mtu mwingine ambaye ameposti ni msanii Roma Mkatoliki, ambaye kwenye ukurasa wake ameandika always wear a smile because your smile is a reason for many others to smile. Alafu chini hapa akaandika Malcolm the believer. Yaani maana yake Malcolm alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana, na alikuwa anaamini pengine vitu vingine vinaweza vikatokea ambavyo wengine huwa hawawezi kuamini. Lakini hapa chini Roma akaandika Malcolm, alafu akaweka kama emoji fulani hivi ya moyo, alafu kama umepasuka katikati, maana yake hatuko naye tena, alafu akaandika pumzika sasa. Alafu chini kabisa hapa Roma akaandika my condolences to the family, akaandika at Masoud Kipanya. Malcolm Al Masoud Kipanya ni mtoto wa Sarachande ambaye ndo mama yake, ambaye amelala kitandani kwa takriban miaka 13, lakini ugonjwa uliokuwa ukimsumbua ni tatizo la udhaifu wa misuli.
unaosababisha kushindwa kufanya kitu chochote katika maisha yake. Lakini pamoja na hayo yote, Malcolm alikuwa kijana mwenye mtazamo chanya katika maisha yake, lakini pia katika fikra zake, kwani alikuwa akiamini sana kuwa kuacha kulalamika ndiyo mwanzo wa kuwa na furaha kwenye maisha. Akiwa hajiwezi kitandani, bado alikuwa na ndoto kubwa ambazo alitamani kuzitimiza katika maisha yake, na moja kati ya ndoto kubwa ambayo alikuwa nayo ni kuwasaidia wagonjwa wenzake ambao wana tatizo la ulemavu kama wa kwake, na kufungua taasisi ambayo itakuwa msaada kwa wahitaji. Moja kati ya kitu ambacho tuliwahi kukisikia kikizungumza Malcolm ni kwamba alitamani ile taasisi iitwe jina lake, yani maana yake ingeitwa Malcolm Foundation ama Malcolm Ally Foundation, vyovyote vile, lakini alitamani sana jina lake ndo lionekane kwenye ile foundation ambayo alitamani wasaidie pia vijana wengine ambao walikuwa wanasumbuliwa na tatizo kama la kwake. Lakini moja kati ya ndoto nyingine kubwa ambayo Malcolm alikuwa nayo ni kuwa rubani baadaye, lakini ndoto haikutimia baada ya Malcolm kuwa kitandani. Na baada ya kuugua kwa miaka kadhaa pia alifikiria na aliwaza kuwa na ndoto pia kuja kuwa daktari bingwa ambaye angeweza kuwasaidia watoto wenzake ambao wana matatizo kama haya ambayo alikuwa nao yeye. Sasa sisi kama Mwanza Digital tumekusogezea hii, pengine tunaweza tukakupa wasaa kidogo wa kumsikiliza Malcolm, kitu ambacho aliwahi kukizungumza enzi za uhai wake. Sisi kama Mwanza Digital tunasema Bwana alitoa, hatimaye pia Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Sasa tutoe pole sana kwa familia ya KP ama Masoud Kipanya, lakini pia tutoe pole sana kwa familia yake ya kazi, tukizungumzia Cloudsmediagroup pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote ambao msiba huu utakuwa umewagusa kama ulivyotugusa sisi Mwanza Digital.
Ikaja ndoto nyingine nikasema nataka kuwa dokta, ikashindikana kwa sababu ya hali yangu. Sasa niliamua sasa niwe balozi wa kusaidia watu wenye tatizo kama la kwangu. Namshukuru baba kwa matunzo, namshukuru yeye kwa mahitaji yote, namshukuru yeye baba yangu, nawapenda mama yangu na baba yangu wote nawapenda. Na namshukuru sana mama, ndo malkia wangu wa nguvu, nampenda yeye, hakuna mfano. Familia yangu wananisupport sana, na washukuru kwa faraja yao, kina auntie na ma uncles, na washukuru wao kwa faraja yao, na nifariji na kuja kunitembelea na furahia. Katika hali yangu na kuna vitu napenda kwenye maisha, kucheza game, kuchat na watu, kuchat na marafiki na washikaji wote yeah. Napenda kutumia simu inanisaidia. Ndio maana ile story yangu niliandika kwa kutumia program inaitwa Speak Talk. Ndio ile ikanisaidia, ndio pale kuandika ikawa ndio nimeandika story yangu kupitia ile. Wakati naumwa wakasema wataalamu huu ugonjwa hauwezi kutibika, lakini wanasema huwezi early teenager unaweza kupoteza maisha, lakini with care 20 unaweza kufika ya. Lakini ndo mipango ya Mungu, siwezi kupingana na Mungu, ni mipango yake Mungu. Ikitokea Mungu akinichukua ni yeye mwenyewe amepanga ya. Ndoto yangu kufungua NGO, kuwa na niwe na foundation yangu iwe na jina langu, ndo natamani itimie ndoto hiyo. Inawasaidia wenye tatizo kama la kwangu, hiyo NGO itakuwa inawasaidia wenye hiyo foundation itakuwa inasaidia wenye ugonjwa kama ya kwangu ya. Furaha inakuja pale napoacha kulalamika matatizo ulikuwa nayo na kushukuru Mungu na matatizo usiokuwa nayo. Na kuna wengine mnakata tamaa, lakini nataka niwaambie kitu kimoja, vijana wenzangu, mnaweza kila mnachotaka kufanya mnaweza. Mimi mwenyewe kinawezekana kwa mimi naweza, nyinyi msishindwe. Najua wengine mko mahospitali mnakata tamaa, lakini mliokuwa hospitali msikate tamaa, zidini kumuomba yeye Mungu na kumshukuru Mungu kwa kila jambo ya.